Wakati watuhumiwa hao wa mauaji ya albino wakipanda kizimbani, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo ametoa tamko kwa jamii kuhakikisha zinatoa ulinzi madhubuti kwa watu wenye ulemavu wa ngozi ili kujiepusha na matatizo kama yanayoshuhudiwa kwenye eneo la kanda ya Ziwa. Taarifa ya Octavian Garakwila inasomwa na Joseph Mtatiro.
Mkuu wa mkoa huyo aliyasema hayo katika mahojiano na Azam TV na kubainisha kuwa licha ya serikali kuwa na jukumu la kuwalinda watu hao, ni jukumu la kila familia na jamii nzima kutoa ulinzi kwa mtu mwenye ulemavu wa ngozi.
Kabisa kwamba kwanza watu wenye albinism pamoja na familia zao, moja kabisa ni kwamba wachukue tahadhari wao wenyewe. Kwa sababu huwezi ukategemea kwamba kila mtu mwenye ulemavu wa ngozi kwa maana ya albino awe na askari atakayekuwa anamlinda kwenye eneo lake. Sio rahisi, kwa sababu kwanza idadi ya askari ni wachache. Kwa hiyo watu wenye albinism na familia zao kwanza wachukue tahadhari wao wenyewe, lakini pia na hata na sisi watu wengine sasa tuwaone kwamba hawa watu wenye ulemavu wa ngozi ambao sasa ni vulnerable kwa hali ya sasa hivi sasa, basi nao wawe ni walinzi kwa watu hao, wao wajue wako wapi, wanafanya nini. Lakini pia na watu wengine ambao wanawatilia shaka kwenye maeneo yao, basi wasisite ili kuweza kuripoti kwenye vyombo vya dola.
Naye kamanda polisi wa mkoa wa Pwani Ulrich Matei, ambaye alizungumza wao kama jeshi la polisi wakiwa na jukumu la kuhakikisha wanatoa ulinzi kuanzia ngazi ya vitongoji na kutoa hofu wananchi wa mkoa wa Pwani kuwa jeshi la polisi lina uhusiano wa karibu na jamii.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba kama kuna tishio la usalama la mtu mwenye ulemavu wa ngozi, taarifa zimefikishwa za kiintelijensia kwenye uongozi wa kata kupitia kwa viongozi wa vitongoji na viongozi wa vijiji, likafika kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya kata. Then pale tunaangalia nini cha kufanya, kwa sababu kila tukio lina dawa yake ya kutibu. Hatuwezi kusema moja kwa moja likitokea hili tunafanya hivi. Kila mazingira yanategemea ni tishio la namna gani. Je, kuna uwezekano anayemtishia akapatikana, akaitwa, akaulizwa kuna nini na hatua zikachukuliwa? Je, kuna haja ya kumchukua huyu mlemavu kutoka lile eneo kumpeleka eneo lingine pale pameshakuwa na tishio? Je, kuna haja ya kuongeza askari wengi zaidi wa intelijensia kwenye lile eneo kukusanya taarifa zaidi ili kuweza kumlinda? Kwa hiyo tunachokifanya pamoja na mambo mengine, na tunawaambia ndugu zetu wasiwe na wasiwasi ndani ya mkoa wa Pwani, tuna uhusiano wa karibu sana.
Kadhalika, mkuu wa mkoa Ndikilo alichukua nafasi hiyo kueleza wananchi kuwa wao wamehamasishana tukio lolote la mauaji ya albino na kuchukua tahadhari ya kuwalinda watu hao wanaoishi kwa wasiwasi.
Hiyo itoshe tu kusema tu kwamba sisi katika mkoa wetu wa Pwani tumejipanga, tumehamasishana ili kuona kwamba kwa kweli tukio kama hili lisiwezi kutokea katika mkoa wetu, na watu wote kwa umoja wetu katika maeneo yetu, hebu tuchukue tahadhari ya kuweza kuwalinda hawa watu ambao sasa wanaonekana wana wasiwasi, wana hofu kubwa katika maeneo yao, basi hofu ile iweze kuondoka na waendelee kufaidi matunda ya nchi yao ambayo ni nchi ya amani na utulivu katika.
Mkoa wa Pwani ni mmoja ya mikoa yenye kaya zenye watoto wenye ulemavu wa ngozi, ambapo kumeibuka vitendo vya kinyama vya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi na kuhatarisha maisha ya watu hao.